Kwenye ule mpira. Hatakiwi kudrive, hatakiwi kwanza kusogea na sijui na mpira kwenda kufanya matendo mengi, kwa sababu akitouch ya kwanza Mpanzu yuko pale, akigeuka hapa Jean Charles huyu hapa, akigeuka Mukwala either au Ateba mmoja ameshafanya movement, akiangalia kidogo sijui Kapombe amesha overlap, akigeuka nyuma kama mbele hamna option, Fabrice Mangoma amemsogelea. Kwa hiyo anajikuta kwamba hata akiwa na mpira sasa hivi haupotei sana, kwa sababu amezungukwa na wachezaji wa Simba, meaning yeye majukumu yake ni kuchagua tu pasi ipi ni sahihi. Good enough, kwenye siku za hivi karibuni amekuwa na huo uwezo wa kupick the right pass, kwa sababu ana initiate sana mashambulizi ambayo Simba amekuwa nayo. Akipata mpira katika kitu ambacho Simba wana faida kubwa sana na wale Kibu pamoja na Mpanzu ni kwamba hawa washikaji wawili waga hawawazi kurudi nyuma. Yaani yeye akipata mpira kwa namna yoyote ile atawaza niende huko mbele.
Wapo direct sana.
Kwa hiyo Kibu hicho kitu kinamsaidia sana kwa sababu akipata mpira hata space iwe tight kiasi gani, atajaribu either kuturn amwangalie mshambuliaji wangu yuko wapi, ama nani kafanya movement, ama nani yupo karibu ambaye nikimpa mpira, mpira atakuwa na progress, tunaenda mbele zaidi. Kwa hiyo kwa kucheza kwake kwenye lile eneo sasa hivi Mwalimu Fadlu anamrahisishia vitu vingi sana, kwamba akigeuka hatakiwi tena kuanza kurudi nyuma, kwa sababu Kibu kishampa hayo majukumu kwamba wewe bro, njoo huku nyuma uchukue mpira udrive, atakukera kwa sababu si mzuri, si dribbler mzuri, si mtu ambaye ana skills sana kwamba atachukua watu wawili mpaka watatu au wanne sometimes. Kwa hiyo ili upate ubora wa Kibu, mpunguzie miguso kwenye mpira, kwamba wewe ukipata touch ya kwanza, ya pili, touch ya tatu, mpira upo tena kwako. Ukigeuka tu kuna mtu ashafanya movement anakusogelea na kupa pasi. Kwa hiyo yeye alichofanikiwa ni kwamba sasa hivi anaishi kwenye ile misingi ambayo mwalimu wake Fadlu anamtengenezea, na ndio maana anasema kwa hizi performance zake za hivi karibuni, leo kufunga haya magoli mawili amejipa zawadi kwa sababu amekuwa na performance njema sana kwenye siku za hivi karibuni.
Wakala maneno amezungumza hapa Salma Rashid.
Na wachezaji wangu sasa hivi wamewaka, na wakumbusha, mmoja anaongoza top scorer Jean Charles Ahoua, wa pili Kibu Denis amewaka kweli kweli, wa tatu top scorer wa pili Mzize.
Na mwingine okay. Amewaka na Zizi. Okay, anyway, assist leo zile mbili na ile moja shaitoa awali, ameifikisha idadi ya assist 3 ligi kuu Kibu Denis.
Biashara yangu imenoga.
Yani chukua mbili za leo na nyingine shaitoa nyuma. Alafu pia
Ni mechi baina ya Simba dhidi ya Azam.
ya Azam lakini pia na magoli hayo mawili. Kwa hiyo katika raundi hizi zote Simba alizocheza 22, japo kuna mechi ambazo alimiss, ana magoli mawili na assist 3. Bwana, mbio za ufungaji bora. Magoli 12, Jean Charles Ahoua mawili ya leo amefikisha idadi ya magoli 12. Mzize ana 10, Prince Dube ana 10, wakina Mukwala of course na ana 9, amefunga goli moja leo.
Yes.
Yes, ana idadi ya goli 9. Elvis Rupia ana goli 9. Tuishie hapo. Hamuoni sifa ya msimu jana.
Jonathan Sowah.
Yule mechi 7 goli 7. Sifa ya msimu jana hatukutoa mshambuliaji halisia. Tulitoa wale attacking midfielders.
Yes.
Na wote walifuatana. Stephane Aziz Ki goli 21, mmoja alikuwa na 19, Faisal.
Yes.
Linajitokeza ile msimu. Maana Jean Charles Ahoua ndo maeneo ambayo Faisal msimu uliopita pamoja na Aziz wamecheza.
Moja ya kitu kigumu zaidi kukitabiri ni nani anaweza kuchukua kiatu kuliko hata kutabiri nani atakuwa bingwa.
Kwamba ubingwa ni rahisi zaidi.
Sio rahisi, kitu kigumu, ila kwangu kigumu zaidi ni nani anachukua kiatu.
Ni Yeah.
Kwa nini? Unajua efficiency, unajua mtu anaweza akafunga hat-trick leo, sio? Au maybe akafunga game moja, kila game akafunga, then akapata drought ya nyakati fulani. Lakini hebu tazama Simba wanavyocheza dhidi ya mpinzani ambaye anamudu. Wachezaji ambao watahusika kwenye mabao utaona wachezaji wale wale, akiwepo Jean Charles Ahoua. Ana faida pia, yeye ndo dead ball specialist wa club. Kwa hiyo whenever kutahitajika kupiga foul, yeye ana asilimia zake za kufunga. Kupiga penalty ana asilimia zake za kufunga. Lakini
Na hapo Majani naweza nikakuongezea, Jean Charles anachokifanya ni sawa na yule msimu ambao Saido alikuwa anafukuzana na Fiston.
No.
exactly
Kwamba Fiston ana faida kwamba mimi nitafunga magoli ya move. Saido ana faida kwamba mimi nafunga magoli ya move na set piece. Kama utakumbuka Simba ilikuwa hata apate foul sio ya mita ngapi, Saido kuna game ya Coast ile ya mwisho ambayo ndio ilikuwa ina tie, Saido alipiga foul.
Watamuita Saido. Penalti zilikuwa za kutosha.
Kwa hiyo Jean Charles nahisi anaendana hivyo hivyo, yani kama Saido ya.
naendana hivyo. Lakini sasa tazama kwa upande wa pili, Prince Mpumelelo Dube, faida yake ya kuwa na harmony, kuwa na confidence, ile kujiamini. Timu.